Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakutana na kisa cha mtu aliyekuwa anaitwa Qarun. Mtu huyu aliishi wakati wa Nabii Musa, na mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia kumpa mali. Mali alizopewa Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya Qur'ani, funguo tu za yale leo tunaweza kuita magodauni yake zilikuwa zinawapa tabu kubeba watu wenye nguvu wakikusanyika pamoja. Ili tupe picha mimi na wewe, Mwenyezi Mungu anavyosema hivyo, kama funguo zilikuwa namna hiyo, hayo magodauni yenyewe yalikuwaje? Bwana yule Qur'ani inahadithia alifuatwa na watu wenye busara katika watu wake kumpa nasaha ya kwamba anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu, anatakiwa awe mnyenyekevu, atambue kwamba mali aliyokuwa nayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo atumie mali ile kwa ajili ya kutafuta nyumba ya akhera. Bwana yule, wingi ule wa mali, utajiri aliyokuwa nao ukampumbaza, akafika kuwajibu wale waliomwendea kwa sentensi moja tu. Qur'ani inatuhadithia akawaambia, innama utituhu ala ilmin indi, mali hii mnaona niko nayo sikupata kwa namna nyingine yoyote ile isipokuwa ni elimu yangu, maarifa yangu, ujuzi niliokuwa nao ndio umeniwezesha kupata mali hii. Inawezekana ikawa na wewe vile vile wadhifa aliyokupa Mwenyezi Mungu, riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu, na wewe ukadanganyika ukaona kwamba umepata kwa sababu ya kisomo chako, umepata kwa sababu ya bidii yako tu, na kwa hivyo unasahau upande wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutambua kwamba yeye ndiyo mtoaji. Bwana huyu kilichomkuta Mwenyezi Mungu anatuhadithia ndani ya Qur'ani, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, akazamishwa yeye na nyumba yake katika ardhi, mpaka ikawa wale waliokuwa wanatamani kuwa kama yeye wakaingia woga, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'ani inatufundisha Muislamu hana limit ya kuwa na mali. Anaweza kuwa na mali kwa wingi wowote utakavyokuwa. Muhimu atafute kwa njia ya halali, na wakati wa kutumia atumie katika namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa swali siku moja, ayul kasbi atyab, chumo lipi ndio zuri zaidi kwa mtu kuchuma? Chumo gani la kumpatia riziki ndio zuri na sawa sawa kuliko mengine? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, amalu rajuli biyadihi, ni kazi anayoifanya mtu kwa mkono wake. Wa kullu bai'in mabrurin, na kila biashara iliyo ya halali, iliyo ya sawasawa, isiyokuwa na hila na ujanja, hiyo pia ni katika chumo lililokuwa zuri. Maana yake ni kwamba sisi Waislamu tubebe mafundisho haya, tuyafanyie kazi kisawasawa, kwamba chumo lililokuwa zuri, lenye baraka, lenye kheri ni kazi anayoifanya mtu kwa mkono wake. Chumo lililokuwa zuri, lenye baraka, lenye kheri ni biashara ambayo haina dhulma, haina ujanja, haina wizi, haina utapeli ndani yake. Akishikamana nayo haya Muislamu, baraka zile atazipata. Anatufunza mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wa masahaba wake ABDUL-RAHMAAN BIN AUF, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alipohama kutoka Makka kwenda katika mji wa Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka utaratibu wa kuunganisha udugu kati ya wale waliohama kutoka Makka na wale ndugu zao waliowapokea pale Madina. Kwa hiyo akaunganisha udugu kati ya Saad bin Rabi' ambaye ni mtu wa Madina, awe na udugu na ABDUL-RAHMAAN BIN AUF. ABDUL-RAHMAAN BIN AUF anaingia Madina akiwa masikini, hana chochote. Saad bin Rabi' ambaye ndo kaunganishwa naye udugu ni tajiri sana. Mpaka mwenyewe Saad alimwambia kwamba mimi nina mali nyingi kuliko mtu mwingine hapa Madina, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, umekuja hapa huna chochote, nusu ya mali yangu nakupa wewe. Na ndio hivyo hivyo, kwa kuwa umekuja hapa huna mke, huna chochote, hawa niliokuwa nao mimi vile vile ukisema yupi unaona yuko sawa, mimi nitakuwa tayari kwenye hilo. ABDUL-RAHMAAN BIN AUF akamwambia, barakallahu laka fi ahlika wa malik, Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yangu kwa wakezo na kwa mali yako. Mimi dullani ala suqi, nijulishe soko lenu hapa Madina liko wapi, watu wanapouza na kununua. Pengine ingekuwa tofauti sana kwetu sisi kwamba yule tajiri mkubwa anakuambia atakupa nusu ya mali yake, kisha useme hapana, mimi nionyeshe soko lenu liko wapi, pahala mnapouza na kununua. Akaonyeshwa. Farabiha shay'an min aqitin wa samnin, akanunua cheese na samli, akawa anauza na kununua, anauza na kununua, anafanya biashara. Akafanya biashara ile. Siku moja akaonekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ana athari, ana alama za mtu aliyetoka kuoa. Mtume akamuuliza umeoa? Akasema ndiyo. Akasema nimeoa mwanamke wa hapa Madina. Mahari umetoa kiasi gani? Akasema zina tinawati min dhahabin, nimetoa punje ya dhahabu kuwa ndo mahari. Kutoka kuwa alikuwa hana kitu kabisa, lakini kwa sababu amefanya kazi ambayo ina baraka ndani yake, amejishughulisha vile alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika pahala kuoa na mahari ikawa ni punje ya dhahabu. Haikuishia hapo. Siku moja Abdurrahman bin Auf anakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoa dirhamu 4,000, pesa nyingi sana wakati ule. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa na dirhamu 8,000, 4 nimezizuia kwa ajili ya familia yangu na 4 hizi namkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye zile ulizozibakisha na akubariki kwenye hizi ulizotoa. Dua anaombewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anateremsha aya Al-Baqara 262, Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha wala hawafuatishi kwenye kile walichotoa kwa masimbulizi wala maneno ya maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, hawa wana malipo yao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu juu yao wala hawatohuzunika. Abdurrahman bin Auf anakuja kuwa miongoni mwa masahaba waliobashiriwa pepo wakiwa hai. Abdurrahman bin Auf anakufika pahala kuitwa baba wa maskini kwa kusaidia wasiokuwa na uwezo, kutoka kuwa hana chochote, lakini akafatisha maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunajifunza watu wawili, Qarun na namna alivyoishia, Abdurrahman bin Auf na namna alivyoishia. Sisi tunatakiwa tujifunze kwa sahaba huyu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefata kimatendo maneno ya Mtume alipoulizwa ayul kasbi atyab, chumo lipi ndo sawasawa zuri lenye kheri na baraka? Akasema amalu rajuli biyadi, ni kazi ya mtu kwa mkono wake. Ifahamike kazi sio kukaa unasubiri kupewa, unaomba tu. Umefanya maisha yako yote wewe yanaendeshwa kwa kuomba tu. Hiyo hakuitambua Mtume kuwa ni kazi. Kasema amalu rajuli biyadi, kazi ambayo mtu anafanya inampatia kipato, kazi ya mkono wake. Wa kullu bai'in mabrurin, na kila biashara iliyokuwa ya sawasawa ya halali. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaishi wakitekeleza mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwa mafundisho mazuri haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك عمي وستيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان Wa ita'i dhil qurba wa yanha al-fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimis salah.